Wingu la simanzi lilitanda kwenye safari ya mwisho wa Reverend Balozi Laban Otiende aliyefariki kutokana na ugonjwa wa moyo. Laban Otiende ni nduguye mbunge eneo bunge la Hamisi Dr. Charles Gumini Gimose. Reverend Balozi alikuwa mhubiri na mwanzilishi wa kanisa la Glory Church. Alifanya kazi katika nchi ya Marekani. Reverend Balozi amefariki akiwa na umri miaka 68. Ibada yake ya wafu ilihudhuriwa na viongozi wakuu katika kaunti ya Vihiga na serikali kuu. Miongoni mwao ni mwakilishi wa kina mama kaunti ya Vihiga Dr. Beatrice Adagala, mbunge eneo bunge la Emuhaya Omboko Milemba, mbunge eneo bunge la Makadara George Aladwa, miongoni mwa viongozi wengine mashuhuri, ndugu jamaa na marafiki, huku mwenda zake akimiminiwa sifa kemkem kwa kuwa mtu mwenye mfano bora wa kuiga.
He lived his life with integrity, humility, compassion, and his legacy will forever live through the countless lives he touched. One of the most impactful memory, mimi kama daughter wake nakumbuka, Uncle Laban and Auntie Florence walitukaribisha kwa nyumba yao with open arms when we relocated huko in the United States. Today, as we say goodbye, Uncle, we take comfort in knowing that your love, your wisdom, and your spirit will continue to guide us through this journey of life. Rest in peace, Uncle. Your impact will never be forgotten.
Kwenda kwa masomo zaidi.
Na nikamwachia watoto hapa,
Namulekera bana hapa tu.
but haku complain.
Yale mundu kulalamika dani.
Hey, haku complain that nimemwachia watoto.
Hakulalamika ya kwamba amewachia watoto.
Baada ya mwaka moja
Baadaye muhiga gwarondaku
Mungu akafungua njia na akakuja huko na watoto.
zinzira z'amazi gukanazya n'abana ingereka.
Tukaendelea tuishi pamoja yeye na watoto, tukaenda shuleni.
Bendelea bosi ne basoma n'abana.
Maisha ilikuwa ngumu kidogo, maana kila mtu alikuwa anaenda shuleni.
Limena lyabali bakudinyo lakini bosi baza musukulu.
But he encouraged me.
Lakini alimuhimiza.
Akasema tu God will provide.
Nambola Nyasaye na afunguliza nzira.
Later on, we graduated from different colleges
Baadaye waliweza kuhitimu katika vyuo tofauti
na tukaanza kazi.
na batanga kuyinzira.
And he always said that God will provide.
Na kila mara angesema ya kwamba Bwana atapeana.
Sisi na balozi na familia yetu tulizaliwa kwa familia maskini sana. Baba alikuwa watchman hapo Kiboswa na hapo Kisumu, na mama alikuwa anauza omena na kibambara. Nakumbuka hiyo. Wakati nilikuwa naenda form 5 St. Mary's Yala, sikuwa na viatu. Baba ndiye akatoa viatu yake, yeye akatembea na mguu bila viatu, na akanipa viatu yake nivae niende shule ya form 5. Hilo lilikuwa jambo muhimu sana. Na hiyo viatu mimi nilifanya form 1 to form 4 bila viatu. Ambia umaskini ni mbaya. Na usiibe. Fanya bidii upate. Balozi amefanya bidii amepata. I want to bury you and I'll bury you sincerely, honestly, in a good way. It has been good up to now. Nataka kutoa rambirambi zangu kwa familia yetu na marafiki. Abwaba, thank you so much.
Ambaye imepoteza mpendwa wake, familia ya Reverend Balozi Otiende, pamoja na kanisa ambayo limesimamia matanga hii, Glory Church. Asante sana kwa kusimama wima kwa kusindikiza Reverend wetu. Familia kwa ujumla ya Gimose na familia jumla ya marehemu Balozi ambaye ameenda, tukiwemo na vijana Brian na kijana Rogers pamoja na mama Florence. Leo hii mimi nikuja hapa kusema pole kwa kupoteza mpendwa wenu.
Kuja tu kumpa Bwana Gimose pole ya kipekee pamoja na mjane ambaye amewachwa na mzee Balozi. Nimesikia ushuhuda mingi ambazo zimekuwa hapa na ni muhimu kwa heshima yake kusema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asante.
Na niko nimeleta rambirambi Za mkubwa wangu ambaye ni Speaker wa National Assembly Moses Masika Wetangula. Wetangula ameambia jamii pole, amesema mama, jipe moyo, ushike nguvu, ukae ulinde jamii ya Balozi, na amesema pole pole kabisa kwa jamii. Mimi nikisimama hapa pia nimeleta rambirambi zangu kwa jamii ya mama Balozi na Gimose, nimesema pole.
Reverend Balozi Otiende amezikwa hivi leo nyumbani kwake Kapkerer, kaunti ya Nandi. Katika kipindi hiki cha majonzi tunatakia makiwa kwa familia ya Reverend Balozi Laban Otiende na Mola ilaze roho yake mahali pema penye wema. Kutoka kaunti ya Nandi, eneo la Kapkerer, langu jina ni Clinton Vuzo.